Ni kwa sababu tukampea Mungu sifa na utukufu. Haleluya! Usione ya kwamba hakuna kitu umefanya, bali uone ya kwamba kuna jambo ambalo linaenda kufanyika maishani mwako kwa sababu ya kumfanyia Mungu ibada. Haleluya! Maana maandiko inasema ya kwamba mkumbuke Mungu wakati uko na nguvu. Haleluya! Naye wakati ambapo utakapolemewa, Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Mkumbuke Mungu wakati una meno. Haleluya! Ikitoka Mungu atakukumbuka. Yaani inamaanisha kwa kila hali unapomtumikia Mungu wakati uko na nguvu na wakati uko na uwezo, wakati wa shida yako utakulilia na akaweza kukusikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la maana, wewe ni mtu wa maana katika nyumba ya Bwana. Mara nyingi huwa nasema hakuna mtu mwenye hana muhimu katika nyumba ya Bwana, maana Mungu alitutoa kila mtu kwake, akatuleta, akatupatanisha, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa makusudi yake. Si wewe umewekea mtu sheria akujage kila siku, akujage kila wakati, lakini Mungu anamfanya huyo mtu, mimi na wewe tukasimame ili kumuinua Bwana, ili jina la Bwana likatukuzwe. Haleluya! Bila kupoteza muda wakati, nataka tuingie katika maandiko ili tukaweze kusikia nini Mungu anazungumza. Haleluya! Ningependa kuzungumza jambo ambalo ama silaha adui huwa anatumia wakati ambapo anataka kumaliza mtu ama wakati anataka kuona ya kwamba umeisha. Jambo la kwanza, adui huwa hatumii kifua. Haleluya! Adui anakuja kuwa mtu mzuri, anakuja ukiona ya kwamba ni mtu mwaminifu, na anakuja kwa njia ya kujipendekeza sana. Mara nyingi anakuwa pamoja na wewe wakati mwingi, lakini kwa nia kuna mahali analenga. Bwana asifiwe. Hata tumia kifua. Kuna jambo huwa anatumia sana ambalo ni maneno, maana maneno yana nguvu. Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo huwa anatumia ni maneno, na akiona ya kwamba kuna mahali unaenda, huwa anaongea kinyume ya kwamba hakuna mahali unaenda, na anakuonyesha na anakushurutisha vile ambavyo hakuna mahali unaelekea. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kuwa ya kwamba huyu mtu anajua kuna mahali unaenda. Sasa kwa sababu hataki kukuonyesha kwamba yeye ni adui yake, anatumia tu maneno. Haleluya. Anatumia tu maneno kidogo tu, leo atakuambia tena, siku nyingine unaenda tena anakuambia, na hivyo ndivyo unakuta ya kwamba unapomwelezea mambo yako ukidhani rafiki, unakuta ya kwamba huyo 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 ndio anatumika kukumaliza. Bwana asifiwe. Maana ukiangalia mtu kama Nehemia, Nehemia wakati alipopata habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na maadui wamewafikia Waisraeli na wamechoma hata lango, wanawasumbua, ndipo moyo wake ukahuzunika na akalia sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliona kuhangaika kwa wana wa Israeli na akachukua jukumu na akaenenda mbele za mfalme, akamwambia kwamba, akamuhimiza mfalme ya kwamba kama ninaweza pata kibali kwako, nikuelezee mambo ambayo yako mbele zangu ama mambo ambayo yananiumiza. Maana vile ambavyo yanaenda mbele za mfalme, mfalme aliuangalia akaona, hapana, huyu mtu kuna kitu ambacho kinamsumbua, ila kwanza hataki kusema, maana anaona huyu ni mfalme, na kwa mfalme huendi hivi hivi, lazima uenende na njia ambayo ni ya hekima. Kwa hivyo wakati alipata ile nafasi, mfalme akamuuliza, akapata nafasi pale ya kutumia Ili kusimama vile ambavyo alikuwa anataka. Kwa hivyo mfalme akamuuliza ya kwamba unataka nini? Haleluya. Na akaweza kumpea ile habari kulingana na vile ambavyo alikuwa amesikia kuhusu wana wa Israeli. Hebu tuone katika maandiko katika kitabu cha Nehemia 1, tuanza pale Nehemia 1:1. Maandiko inasema ya kwamba ikawa katika mwezi wa habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kislev mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hamani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafungua nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakavumbuke, upate kuyasikiza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana asifiwe. Ukiangalia mtumishi wa Mungu Nehemia alipopata ile habari na akaona vile ambavyo mambo imeendelea, maana aliletewa habari vile ambavyo kunaendelea katika Yuda, watu ambao walikuwa wametoka katika Yuda, na wakamwambia vile ambavyo Yerusalemu kunaendelea na watu wako katika mateso, na lango la Yerusalemu maukuta yamebomolewa, lango limeteketezwa. Kwa hivyo adui alikuwa amepata nafasi ya kuwapiga mzuri, maana wakati ule ulikuwa unakuja kwamba kwa mipaka walikuwa wanaweka ukuta, haleluya, ili adui asiweze kupata nafasi ya kuwapiga, na katika malango wanaweka maaskari. Lakini maandiko inasema ya kwamba ikawa wakati ule maadui waliweza kuvamia Yerusalemu na wakaweza kubomoa na kuweka ile ukuta chini. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kulingana na venye wanataka, maana wamepata nafasi. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo adui huwa anafanya. Jambo la kwanza, anahakikisha amemtumia mtu, anapata weakness yako. Haleluya. Akipata nafasi sasa yani anaingia, anaanza sasa kukupiga. Haleluya.
Amen.
Kusudi lake kwanza ni apate nafasi kwako, maana hata kuja kwako kama hana nafasi. Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanasema mkataa shetani atakutoroka. Kwa hivyo akipata nafasi atakuingilia, na anatumia tu nafasi tu kidogo. Haleluya. Na tunaona ya kwamba vile ambavyo ukuta wa Yerusalemu ulibomoka, wana wa Israeli wakakuwa katika kilio, maana walikuwa wanashambuliwa kila wakati, maana hakuna kitu kinazuia. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba kama hakuna cover juu yako, shetani atakupiga tena vizuri. Haleluya.
Amen.
Anapata tu nafasi anakupiga, maana hakuna kitu kinazuia. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kinazuia akupiga. Lakini kama kuna siri, hatapata nafasi, na akikosa nafasi.
Anaweza kukupiga, maana atakupigia watu. Lakini hapa tunaona ya kwamba yaani maadui alipata nafasi kwa sababu kumepatikana njia. Kwa hivyo alikuwa anaingia kwa wakati vile ambavyo wanataka, vile tu ambavyo wanataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utakapokuwa mdhaifu katika maombi, shetani anapata nafasi. Twende katika kitabu bado hizo katika 4 Nehemia 4, tuangalie mambo ambavyo iliendelea. Maana baada ya Nehemia kupata na kuletewa ile habari na kupata vile ambavyo wana wa Israeli wanahangaika, alichukua jukumu. Jambo la kwanza, alienda mbele za Mungu na akamlilia Bwana, akatubu dhambi zake, za babu zake na za wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Alichukua jukumu hilo. Ni mara ngapi kama Mkristo unachukua nafasi kumwombea mtu ili akasimama? Ni mara ngapi kama Mkristo unachukua nafasi kuombea kanisa? Haleluya. Wakati unaona ya kwamba mtu anaanguka, ni mara ngapi unaona ya kwamba unasimama katika sehemu unasema ya kwamba ninatubu Mungu kwa ajili ya dhambi zangu na kanisa na kwa ajili ya huyu mtu, umsamehe, umrudishe katika pengo, umrudishe katika njia ili akaweze kusimama jinsi ambavyo inavyokupendeza. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi kuliko Mkristo, watu wengi wanamchekelea mtu kuliko kuchukua nafasi. Bwana asifiwe. Na zote tuko sisi zote ni ndugu na dada katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo una jukumu la kumsimamisha mwingine. Haleluya. Na ndivyo ya kwamba Mungu anapenda watu ambao wako na ushirika. Maana mhubiri anazungumza anasema ya kwamba mtu mmoja akianguka, kuanguka kwake sio rahisi. Lakini wakiwa wawili, mmoja akilemewa mwingine anakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze, unaona ya kwamba kuna watu wanasema ya kwamba mimi hata siwezi kuenda kanisa. Naenda kanisa kwa nini? Na mimi namuomba Mungu. Mimi nampenda Mungu. Mungu ananijua. Haleluya. Sifanyi dhambi, lakini Mungu anataka ushirika wako. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine hautaweza. Na ni kwa nini Mungu amewaita watu wako? Kwa nini ameita makuhani? Kwa nini ameita wainjilisti? Haleluya.
Amen.
Unaona ya kwamba mtu anazungumza anasema ya kwamba mimi nitashinda tu kwa zinasikia neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama TV ingekuwa ushirika wa mwanadamu na Mungu ni kitu ya muhimu, maana wakati unamfanyia Mungu ibada, kuna mambo Mungu anakuepushana nayo. Kwa mtu ambaye hajaelewa neno la Mungu, mambo haya yanaonekana kama ni upuuzi kwake. Bwana asifiwe. Mambo haya yanaonekana ya kwamba ni upuuzi. Nehemia kitu ambacho ananifurahisha, yeye wakati aliangalia akaona ya kwamba ndio, kama ni pengine nimesimama, lakini hawa ni ndugu zangu. Na baadhi ya watu, kuna watu wanampenda, si ati walikuwa wanapenda wote. Haleluya.
Amen.
Si ati Nakuru watu wanakupenda. Si ati hata familia yenu yote inakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama kwa sababu Mungu amekuita kama mwongozi katika hiyo familia, katika hiyo sehemu, unachukua jukumu kuwasimamisha, kuwatetea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Maana wewe ndiye Mungu amewakilisha. Mungu ni wewe ameweka hapo ili ukaweza kumwakilisha. Maana najua kwamba kuna mambo kama yale. Maana dunia tulio ni dunia ni uharibifu, ina mambo mengi. Kwa hivyo Nehemia akachukua nafasi yake. Kwanza akalia sana kwa uchungu, maana anawahurumia. Ule ni mji. Wewe kama saa hii kwani Nakuru kuna watu ngapi? Siko na watu wengi. Sasa imagine wewe unasimama na katikati ya hao watu kuna watu wanakuona, mtu anasikia tu kujinyonga. Haleluya. Hakupendi kabisa. Mwingine anaweza utakuwa siku ngapi, huyu mtu anajifanyaga, lakini unavuka hiyo kwa sababu uliokoka na ulikombolewa, wewe si wa kawaida, lazima utapigwa. Kuwa tayari. Haleluya. Kuwa tayari. Na hata wakikupiga bado unazidi waambia Bwana wasamehe.
Mahali ametenda dhambi, ninatubu ni kwa sababu ya maisha yangu, ya ndugu zangu, na ya mji wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu ataweza kuwarehemu. Mimi mtu wa Mungu ananifurahisha sana, maana alikuwa ni mtu ambao hakuwa na ubinafsi kusema ya kwamba katika Israeli kuna makabila wengi. Haleluya. Sijui walikuwa 12. Hebu imagine 12. Katika Kenya, tuseme katika Nakuru, katika mji wa Nakuru kuna makabila ngapi? Na wewe unasema ya kwamba mimi nitasimama. Unakuja hapa ni kwa sababu ya kumuita Mungu, ni kwa sababu ya mji. Unamuita Mungu ni kwa sababu ya Nakuru, kwa sababu ya nchi nzima. Usiangalia kwamba sitamwombea anti yangu kwa sababu huyu anti alinifanyia makosa. My friend, huyo sio Mungu. Mungu ni yule, hata kama huyu mtu amekufanyia dhambi, hata kama mtu amekukosea, unachukua nafasi, maana huyo mtu anaweza badilika ni kwa sababu yako. Haleluya.
Amen.
Si Mungu anajua huko, na ndio maana amekuweka hapo kwa sababu ya kazi hiyo. Kwa hivyo tunapoona, mimi nashangaa unakuta ya kwamba mtu ni kwa sababu ni wa dhehebu hii ama alitoka hapa, unakuta kwamba watu haongeleshani hata salamu na wajameni, jina tu ndio inakuwa tofauti pale, lakini sasa tunamtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbinguni si mbili, Yesu ndiye njia na uzima. Kwa hivyo hata kumchukia mwingine ni bure, kumbeba mwingine haistahili. Tunachukua jukumu kama kanisa kuombea ndugu zetu, maana hawa ni ndugu zetu. Haleluya.
Amen.
Lakini si mambo mengine unakuta kama mtu anaomba ya kwamba kwa sababu mtu alikufanyia kitu, unaenda wapi unasema haka kama mtu kataniona. Na zote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wakati nataka unaombea huyo mtu aone mabaya, kwa hivyo wewe unakosoa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana huyo mtu ni Mungu amemweka hapo. Kwani si alijua atakuwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuchukua nafasi hiyo. Hebu tuangalie katika hiyo ile moja vile ambavyo inazungumza. Nasema ya kwamba ile moja Nehemia, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya ndugu na mbele ya jeshi la Samaria, akasema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma, watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Bwana asifiwe. Hebu tazama vile ambavyo huyu mtu kwanza anatumia maneno tena machungu. Bwana asifiwe. Na hapo ndio mara nyingi unakuta kwamba mwanadamu tunamaliziwa kwa sababu tumeambiwa tu neno inakukasirisha hata kanisani wewe wa jamii. Haleluya. Mambo tu kidogo kidogo tu inakufanya uwe na chuki mwaka mzima. Na shetani alimkosea Mungu na anaendelea ripoti. Haleluya. Na sisi tumeweka. Kwa hiyo Sanbalati wakati alisikia ile jambo ya kwamba Nehemia amechukua nafasi na ameunganisha watu wa Yerusalemu ili wakaujenge ukuta, alianza kusema sasa hawa watu watatoa dhabihu, watafanya nini hawa watu? Haleluya. Akaanza kuwadhihaki, akaanza kuongea maneno ya uchungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu wanyonge sasa. Anza kuuliza sasa hata ni nani watachukua? Yaani alikuwa na uchungu. Kuna mtu ambaye anaona ya kwamba yaani shetani imemwingilia tu, anamtumia tu. Anaona ya kwamba maisha yako vile ambavyo inaenda, lakini anasikia uchungu. Anauliza ya kwamba kwani mimi ni Mungu gani naombaga? Kwani Mungu gani huyu anaomba mimi siombagi? Kwa nini huyu mtu anambariki na mimi hanibariki? Haleluya. Kuliko uende mbele za Mungu Umuombe kama wewe. Huyu amefanyiwa kazi yake, wewe umefanyiwa kazi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatumia tu maneno. Ukiangalia hapa kitu ambacho kinatumika ni neno. Mchungaji mtu anakuja anakuambia na angalia, hakuna mahali unaenda. Hiyo tu. Na hilo jambo likiingia katika moyo, likiingia katika moyo, inakuja inafanyika katika ulimwengu wako. Maana ndani hilo jambo ukiweka, na ndivyo mara nyingi ukiomba unasema ya kwamba nimekanusha kila maneno ambayo inaachiliwa. Ninakanusha, ninaharibu kila maneno ambayo inaachiliwa na wanadamu. Maana sio wote ambao wataachilia maneno ya kukujenga, sio watu wako na kusudi la kukusimamisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kila mmoja ambaye atafurahia. Wakati unamwambia kwamba vile ambavyo kazi ya Mungu inaenda vizuri, sio watu watakupigia makofi jamani. Hata kuna mwingine angetamani ukule pamoja ndio akupee sumu. Maana anasikia uchungu, maana anashindwa ya kwamba wewe unainukaje na mimi niko chini. Na haya ndiyo maneno ambayo yalikuwa yanatumika na huyu adui Sanbalati. Anasikia uchungu, na si kwake kunajengwa jamani, si kwake kunajengwa. Hakuna kitu ambao ameitishwa, hakuna msaada ambao ameitishwa. Haleluya.
Amen.
Yaani mtu anakasirika kwa sababu ya kazi yako na hakuna hujamkopa wa jamani. Umefanya kazi zako, Mungu akakubariki na njia zake. Sasa imekuwaje huyu mtu anainuka, ni nini inamsumbua? Haleluya.
Amen.
Ni mara nyingi ataona na shida, ni nini inasumbua mtu katika mawazo yake? Wewe siombe Mungu akupee yako. Haleluya.
Amen.
Kuliko usinde uking'ang'ana na maisha ya mtu. Kuliko usinde ukimtafuta mtu. Mwambie Mungu akubariki na njia zake. Furahia baraka za wengine, ndio Mungu akubariki. Lakini kama wewe unachukizwa na baraka za mwingine, wewe utabarikiwa namna gani? Chochote upandacho utavuna na utaongezewa. Nginya wikirwo bacici. Haleluya.
Amen.
Itoria mbembe ciĩkĩragwo na cikongererwo ũguo, cikongererwo hau nginya cigaitĩrĩrio ũguo. Lazima utavuna. Haleluya.
Amen.
Wanafanya kazi ya Mungu inaonekana kuwa mzito. Unakuta kwamba vita inatoka kule nje inarudi kanisani. Watu ambao tunafaa kupendana ndio tumeingia chuki ndani yake. Unakuta kwamba mpaka neema imekosa katika nyumba ya Mungu. Maana kama hakuna umoja, hapo ni shida. Mungu ashuka ni mahali wa watu waliko kitu moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta ni maneno tu inatumika. Mtu anakuja akwambie, yaani hata unakuta mtu anaongea kukuhusu na ameweka mpaka kikao, yaani anaongea, yaani ni kama alikaa naye kutoka wakati ulizaliwa, ni kama anajua nimepelekana na Mungu. Na unasikia akielezea na hakuna kitu anajua. Haleluya.
Amen.
Kuna swali huwa anajiuliza, kwani mtu analipwa nini? Niki mũndũ aheagwo? Niki mũndũ aheagwo nĩguo njuge. Nĩ kana wathũkĩria mũndũ rĩtwa kana wathiĩ na kũu ũkĩaragia ndeto njũru cia mũndũ. Nĩkĩ mũndũ aheagwo? Ndio unakuta kwamba na lakini ukiwa na hiyo roho, hata ukijaribu kwenda wapi hauwezi enda mahali. Kwa sababu kile ambacho unakipanda lazima uvune. Lazima uvune. Uvuna, lazima uvune. Kwa sababu mimi huwa najiuliza maswali. Saa zingine nakaa hivi. Mpaka nauliza Mungu, kweli dunia ina mambo mengi ya. Dunia ina mambo mengi ya. Maana unakuta wakati kama huu wewe umeanza kwa project yako, unamtafuta Mungu na njia zako, lakini tu mtu anachukua tu nafasi ndio kuona hali yako. Eleza hao yako hata ingie wapi hivi.
Haleluya. Ngoka nakuja pengine hata kwa kazi yako. Naangalia au nakuja nasema, yaani huyu mtu na venye anaona kama ni mtu wa maana, yaani anakuwa hivi. Inakuhusu na nini? Haleluya.
Amen.
Inakuhusu na nini? Mtu anakuwa haleluya. Maana imeharibu kanisa. Na katika nyumba ya Mungu kuna mambo mawili. Kuna laana na kuna baraka. Inakuwa ni chaguo lako. Haleluya. Na ndivyo Sanbalati akasikia uchungu.
Amen.
Na hii ni roho ambayo inafanya hii kazi. Anasikia uchungu, anaghadhabika. Anaona ya kwamba yaani hawa watu anakaa anaona ukuta wamechimba msingi, anaangalia anaona hai wametoa zile vitu. Na bado ndio alikuwa anauliza. Ndio anasema tutaona hiyo mahali itaenda. Kwani wewe ndio ulianzisha? Si ufunge basi kama wewe ndio ulianzisha. Kama ndio tunakuja kuomba hapa, si ufunge basi. Haleluya.
Amen.
Kama ndio unakuja kuomba, wewe funga. Hatutakuja. Kwa sababu huyu mtu anasikia uchungu, anasikia uchungu. Si watoto wake wako pale, hakuna kitu yake iko pale, hakuna simu yake inatumika, hakuna mawe yake inatumika pale. Yaani hakuna chochote, lakini inamuuma tu. Inamuuma. Kama mtu anakaa pale. Mungu atusaidie sana. Lakini huyu mtu aliongea matope sana, maana ukisoma katika ukiendelea nasema ya kwamba akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Yaani andũ a nginya matehotete andũ arĩa atano mareciria magũthiĩ nginya kũ? Wanaangalia wataenda wapi? Anaongea kitu ya kuwadhihaki tu. Na mahali pale nikaona kwamba kuna kitu ambacho Biblia inafunza mahali pale. Huo ndio wakati wa kukaa kutafuta Mungu sana. Wakati adui anainuka na mambo mabaya, hiyo ndio nayo wakati unainuka sana kumuomba Mungu. Nehemia wakati alisikia mambo yale, ama jeshi la Samaria wakati alisikia ile jambo, hawakwenda kung'ang'ana na nani? Na Musa baadhi. Hawakwenda kung'ang'ana na yeye. Wao walichukua nafasi wakajipanga. Wakati tu mtu anasema hakuna mahali unaelekea, wewe unakaa tu unaanza kujipanga mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Unarudi mahali pako kwa ukuta, unaanza kumwambia Mungu nikumbuke. Haleluya. Unazidi kumtafuta Mungu. Wachana tu wazungumze. Anazungumza leo atakupea siku mbili, tutaona kama itaendelea. Siku mbili inaisha, wanakuambia tutaona hii wiki hakuna mahali utaenda. Tena wanarudi wanakupea mwezi. Lakini wewe bado unaendelea. Haleluya. Hiyo maneno isikuzuie kusoma. Maana hiyo maneno ikipata nafasi shida inaingia. Maana unaanza kuimagine na imesaisha. Wewe kama uko na wewe kiku. Ona na mdusu ni mdusu ni watoto. Haleluya. Na ile jambo ukianza kuimagine hiyo kitu wewe inafanyika, maana ni kitu inajiumba. Ama ni mimi tunakaa tu na unakuta kwamba mtu unakaa zingine unafikiri na unaanza kuimagine na kukika roho kwa roho. Kukika kwa roho. Hiyo kitu ikiumbika ndani yako itakuja kufanyika. Haleluya.
Amen.
Ukipea tu nafasi. Ukipea tu nafasi. Na hiyo kama ũgĩkua. Kana ũkĩhurwo. Na ũgĩikara ũgĩciria ũrĩa ũkĩhurwo. Na ũrĩa ũkĩhurwo. Hilo jambo litakuja tu kufanyika. Lakini likikuja unalikemea. Shetani hauna nafasi juu ya maisha yako. Haleluya. Hauna nafasi kwangu. Hata wakizungumza mabaya, hamuna nafasi kwangu. Mimi ni kazi ya Mungu. Mungu ameniita. Na hatirĩ ũndũ mũngĩnjĩka.
Kuna mtu mmoja anifurahisha, nienda kumtembelea, alikuwa ni rafiki yangu na nampenda tu kwa sababu ni ndugu katika Yesu. Kaniambia nimeenda tu kutembelea rafiki yangu, akaniambia, aniangalia tu kwa mlango pale, nilikuwa nataka namba tu ya rafiki yangu mwingine tunafanya naye kazi. Nikamwambia unaweza kuwa na namba ya fulani, sitamtaja kwa sababu sitaki mambo mengi. Nikamuuliza unaweza kuwa namba ya fulani, lakini wa jamani kenye aliniambia, mlidi, wacha nikuambie, unaona penye tulianza kuingia pale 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 pale, nilikuona wewe na fulani mnatumika kunipiga. Wajamani, nikajiuliza, ninakuuliza nini? Haleluya. Tunajua unakuwa Freemason, unakuwa unajua unakuwa devil worship. Mkuu na fulani na fulani, wala kama kumtajia majina. Nilicheka nikamwangalia nikamwambia Mungu amhurumie. Maana ya nini sasa? Bwana asifiwe. Na hakuna kitu nimemfanyia. Haleluya. Sina shida na yeye. Na hiyo jambo haikufanya nifanye adui. Hata tukipatana, hata ukikuta tukiongea, hata huwezi dhania kuna kitu iliendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tu najua ni shetani alikuwa amepata tu nafasi hapo. Alikuwa amempea nafasi akamkumbatia. Haleluya.
Amen.
Na ndio nasema kwamba shetani ni mjanja. Hatumiagi kifua. Atakuja vizuri sana. Kwanza kwa watu ambao unapenda. Haleluya.
Amen.
Unajua afadhali adui yako huyu unajiona ni adui kuliko mtu anajifanya rafiki na ni adui yako. Na ndiposa Yesu akazungumza kuhusu Mafarisayo wanakuja makanisani na kwanza wanakuja hizi viti za mbele, hizi viti za mbele hapa na nguo mrefu, alafu wanaomba maombi ya masaa mawili, lakini ndani yao ibada zao zimetiwa chachu, ziko na unafiki ndani. Na hao ndio marafiki, lakini marafiki maadui. Kwa sababu adui anaweza, rafiki yako anaweza kumaliza haraka. Anajua weakness yako. Haleluya. Lakini adui yako hakujui. Anajua ukuona tu. Kwa sababu anajua yeye ni adui, kwa hiyo hawezi kanyaga adui yako. Anajua huyu mtu na hapo akakula yako liko hapo. Anakaa kama amejipanga. Lakini huyu ambao unapea siri zako, huyu ndiye atakumalizia. Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye atakumalizia vizuri, maana anajua nikiingilia hapa nitampata namna hii. Nikipita hapa huyu mtu anapitia. Anajua mpaka masaa yako. Huyo ni rafiki. Na Yesu alishinda akiwakemea. Watu wanadhania ni wakati mpaka wakati huu hapo. Haleluya. Maana ni roho ina roho ikubali. Wewe ni kuikata ikata huo. Maana inakaa kama umeitoa hapa leo. Inatembea huko nje inazunguka zunguka, maana shetani kazi yake ni kuzunguka zunguka. Anayo makao ni kuzunguka zunguka tu. Anaangalia sasa kama akikuta mahali ambapo hakuna fence. Kuna nini? Kuna fence ni kiwanja tu. Anakuja tu na anajenga na anaishi hapo. Haleluya.
Amen.
Unabomoa kazi ya shetani lakini haupandi kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unabomoa tu, nimeharibu, ninateketeza alafu nafungia hapo. Hey, hey. Uje hapa madhabahu ya Mungu hapa. Haleluya. Unasimamisha madhabahu ya Mungu hapo. Ndio shetani akienda kupiga raundi akikuja kuangalia na kuta haya. Hapo kuna mwenyewe. Kwa sababu ukiwacha kiwanja yako huko haujengi, mtu yote anaweza kuja na ajenge hapo. Hakuna kitu inaonyesha ni yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani anatumia maneno. Maneno yana nguvu ya jamii. Maneno yana nguvu. Haleluya. Kiendelea inasema ya kwamba basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Mbweha. Unaimagine mbweha? Mbweha wenye inatoshana. Mbweha si kubwa, inatoshana hivi. Unaimagine ikipanda akibomoe, hata ile fence inaweza bomoa mbweha. Lakini anawaambia kwamba Walikuwa wanatumia, si ati walikuwa na nguvu, walikuwa wanatumia maneno. Wanakuchoma tu, anakutupia, anakaa anakutupia. Hiyo maneno ikipata nafasi, huwezi endelea. Ikipata tu nafasi amekuweza. Maana hiyo ndio kitu ambayo anatafuta. Anajua uko na nguvu na uko na uwezo, na anajua kwamba hawa watu watasimamisha. Lakini silaha gani ambazo tutatumia ili kuwashinda? Ni maneno. Anatuma tu kaa, anatuma ingine kaa. Ukijiangalia na kenye kilisema pale kimaji, wewe unatumia kuuma mbona ndio kuhusu. Haleluya. Lakini iwe ni mbaya. Ni shetani alipata nafasi. Alitumia tu maneno. Neno kidogo. Maandiko inasema ulimi ni kiungo kidogo, si ndio? Lakini unaweza teketeza mtu mzima. Kwa nini hiyo neno, kwa nini ilitumika na maneno? Maana ulimi unatamka tu maneno. Lakini nyuma hiyo maneno kuna nguvu. Maana hata Yesu wakati alikuwa akihubiri na kuwaponya watu alikuwa anatumia maneno. Umeponywa, ubarikiwe, Lazaro kufufuka. Alikuwa anatumia maneno. Kwa maneno ina nguvu, akaambia mtu na ukakauka. Hakuna kitu kingine alikuwa anatumia maneno. Kumaanisha katika maneno nyuma yake kuna nguvu. Lakini inategemea ni nguvu gani. Bwana asifiwe. Hapo inategemea. Hapo inategemea ni nguvu gani. Maneno yana nguvu. Kwa hivyo huyu Sanbalati alikuwa amegundua hiyo siku. Alikuwa amejua kwa maneno hawa watu watawamaliza. Lakini kila kwa vita hawa watu wataniua. Na alijaribu juu chini. Alijaribu kila njia na nia. Aone hawa watu hawaendelei na huo ukuta. Yenyewe mtigwa karo rudingo mtigwa. Alikuwa ameshakata kauli hawa watu hawajengi. Lakini Nehemia alienda mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, tazama vile ambavyo hawa watu wanakudharau na jinsi ambavyo wanatukana watu wako. Alafu akaenda katika jeshi na wale watu ambao walikuwa wameandamana hapo kujenga, akawaambia jitieni nguvu na muwe na moyo mkuu, maana tutaujenga ukuta. Haleluya. Na akaanza kujipanga, akajua kwamba hawa watu wanajaribu kila njia. Kwa hivyo aliwapanga kila mmoja, pande uko na kijiko itaingia mavuti, pande uko na kijiko na pande uko na mkuki. Silaha haitoki. Haleluya. Hakikisha umevaa silaha za Bwana. Hakikisha zote uko nazo, maana wakati anakuja ni kuchomoa tu, unampiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kutoa tu, unampiga. Nehemia alipanga watu wake, akawaambia sasa ukuta lazima tujenge. Jambo la kwanza aliwaambia nini? Aliwatia moyo na akawatia nguvu, maana alijua kwamba katika yale maneno huyu mtu amezungumza yamepata nafasi kwa wengine. Kwa hivyo wengine watakuwa dhaifu kupitia hayo maneno, maana wanaangalia venye ilibomolewa, wanaangalia kazi wanafanya, wanaangalia venye wanaambiwa, wakiweka hiyo mambo pamoja, hawana hapana, hakuna mahali tunaenda. Lakini kukakuwa na mtu mwingine anakamisha hiyo maneno. Haleluya. Anawaambia na tena anaenda mbele za Mungu, bado wanazidi kuomba wakifanyaga kazi na wakiwa wamevaa silaha, hakuna kupumzika, ili maneno ya huyu mtu zitumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nitarudia hilo jambo tena. Ni vizuri wakati unaomba unaharibu kila maneno ikafanyike bure, mambo ambayo yanazungumzwa kinyume juu yako ikafanyike bure, isipate upenyo mahali popote, na unaanza kujitangazia. Kama mtu alikwambia wewe ni bure, unamwambia mimi sio bure. Unaanza kutangaza hiyo maneno. Haleluya. Unaanza kumkatana nayo, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila maneno ambayo imeachiliwa. Wengine ni watu wa familia, wengine ni marafiki, wengine ambao ni watu wanitakie mazuri. Haleluya. Unaikanusha kwa sababu ni kuzungumza, ilizungumzwa na wewe unaizungumza kinyume. Sasa unaiondoa, maana umepewa nguvu na uwezo na mamlaka. Kwa hiyo inawezekana kama wao walizungumza na Na ikafanyika. Kwa hiyo hata ukizungumza itafanyika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini si ati mtu akikutisha ati atakuroga na unaanza kulia na kuanza kujipanga venye. Unaanza kujigawa. Unaanza kusema unaanza kupanga watoto wenye nini, yule watu menya. Kisha hapo baadhi yako. Na nikutishwa tu umetishwa. Haleluya. Unaanza kukua. Anza kujipanga, anza unajua sasa wewe ndio mkubwa. Sasa utaelekeza wewe na ndio hapa chukua sehemu. Ya nini? Kanusha. Maana kuna Mungu juu mbinguni. Na alitupea nguvu na mamlaka. Wakati Yesu alielekea kuzimu, alimnyang'anya shetani ufunguo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akikuja lazima kuna mtu amefungulia. Kuna mtu amefungulia. Lazima kuna mtu amefungua. Haikuja kama haijapewa ruhusa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mara nyingi unakuta ya kwamba wakati deliverance huwa inafanyika, ni kuzungumzwa inazungumzwa na waamuru katika jina la Yesu kutoka. Kwa sababu ni mtu alituma. Na ina masikio inakusikia. Lakini ukishinda ukisema hapo ati oh, Mungu hata unanipenda, unaanza kujitayarisha utaenda mbinguni. Mimi siendi haraka wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba, acha nitaenda nikimalizia. Wakati Sanbalati aliona ya kwamba ukuta unaendelea na akaona hao watu wamepewa nguvu, maana kila wakati alikuwa anatuma mtu na wanakuja anachunguza. Hata siku ya leo nimehakika kuna mtu huwa anakuja kila siku anaangalia kama ibada inafanyika sana. Huwezi mjua leo, huwezi mjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuja anaangalia, anaona na kumefunguliwa. Anakuja saa nyingine anaona na kumefunguliwa. Hiyo shetani hawajaa kazi namna hiyo. Sasa wakati aliona ya kwamba hao watu wanazidi kujenga ukuta, akaona hapana. Sasa nitadili na huyu mkubwa mwenyewe. Akaanza kutumia ujanja. Akamwambia, nataka tupatane, nataka tupatane mahali fulani, mahali tambarare, mahali kuna uwanja hivi tuweze kuongea. Lakini Nehemia alikuwa na Mungu, maana alikuwa anajua kwamba huyu mtu anatafuta vile ambavyo atamuua. Kwa sababu anajua kwamba akimuua, maana hiyo kuta itaendelea. Maana huyu mtu ndio anawatia nguvu. Kwa hiyo aliangalia, Sanbalati aliangalia akaona hawa watu, huyu mtu ndio anawapea nguvu. Kwa hiyo nikitaka kudili na hawa watu, kwanza nidili na huyu. Bwana asifiwe. Na ni mara mingi unakuta kwamba mchungaji kuwa strong, hakuna venye kondoo itafikiwa. Haleluya. Hakuna. Hakuna. Mchungaji akiwa strong, hakuna venye kondoo itafikiwa. Maana wanajua kwamba kabla hajashika huyu hapa ni moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri tunapoomba tunamwombea mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana hawalali, wanakesha wakiomba, ni kwa sababu ya mioyo yetu, ni kwa sababu ya kanisa, ili watu wakamwone Mungu. Kwani mchungaji, Bwana asifiwe, si uko na kazi nyingi unaweza fanya? Si uko na familia yako? Lakini unachukua hiyo nafasi kusimama ili kuombea. Si kazi rahisi. Kuna siku moja nizungumze kitu hata kama kuna siku moja tulikuwa tukijenga mahali kanisa, na mimi nilikuwa naona ya kwamba ni kama ati juu sasa mimi nafanya kazi hii ya mjengo, nikaona tunafanya kazi ngumu, napata na naona nafanya kazi tu rahisi, kwambia tu watu hii kazi ni kitu pasipo kujua, nikazungumza tu na Mungu akakuja akanifundisha kitu, nikasema naangalia mchungaji akaniambia, mimi kuna kitu alituuliza, akamwambia najua sasa watu wa mjengo wanafaa kukula mzuri. Basi akasema yeye hata yako njaa. Mimi nikamwambia sasa basi uko njaa. Wewe naona hakuna kazi ngumu unafanya hapa. Sisi tunafanya kazi ngumu. Wajamani, kumbe nilikosea, Bwana asifiwe. Mungu anisamehe. Kwa nini ile kwa msamaha? Maana nilijua kuna makosa nimefanya.
Kwangu sisi ningeelewa. Sasa alikemea. Hey, hey, hey. Haleluya. Baadaye Mungu akataka kunionyesha hawa watu kuna kitu, kuna wachungaji, kuna kazi wanafanya. Sikuwa nimeelewa. Tukaenda siku moja kazi mahali kwa walimu na tukafanya, wakuja mambo kadha wa kadha hivi, mimi nikawacha kazi nikarudi. Kumbe Mungu alikuwa anafanya niwache huko, akuja nionyeshe kenye niliongea hapa, kuna kazi inafanyika. Na kukakuwa na mtu mmoja ambaye alikuja, akakuja kama wakupelekana ndugu yake, akakuja kalala kwa madarasa ambao kuna shule ilikuwa hapo kanisani, akaingia hapo. Sasa mimi mchungaji akanipigia simu akaniambia, "Si uchukue mtu mkae naye kwa sababu sasa naona mahali amekaa yuko safe. Mkae naye kwa sababu sasa hiyo nilikuwa peke yangu." Nikasema ni sawa. Lakini kuna kitu sikuambia. Shida ya huyu mtu ni nini? Haleluya. Unajua nilikuwa nimeongea vibaya. Sasa Mungu anataka kunidiscipline. Niambie hapa kuna kazi inafanyika. Usione kazi nyingine ya mwingine ukala. Ukipewa kazi uwezani. Haleluya. Mimi nikakaa siku ya kwanza, nakaa vizuri. Siku ya kama siku ya nne hivi, mimi nikaenda ushirika mahali milimani huko. Nikakuja nikakuta ndugu amekaa tu hapo, nikamwambia uko salama. Dakika ya kutoka hivi kwenda kutoka nje kurudi, nikuta mtu anaguruma kama simba kwa kitanda. Amejaa povu damu kwa nini kwa mtoto kajua. Wa jamani ni nini hii? Nani kwangu wa jamani sasa hiyo pasta hayuko hapo. Eh, anaguruma sasa hapa imeshikana na hapa hivi. Kumbe huyu mtu huwa anavamiwa na mapepo. Hiyo mimi sikuambiwa. Maana sijui nini waliuzana na ndugu yake. Haleluya. Sasa ndio hii sasa kazi ambayo Mungu